Habari zenu Tanzania. Sasa kuna kitu cha msingi ambacho nilikuwa nataka kuomba tukifanye. Kitu hicho ni kutengeneza route za maandamano, okay? Kila mkoa, okay? Nilikuwa naomba kama ni nyinyi wenyewe Gen Z mtafanya au watu ambao wana utaalamu zaidi mtafanya, mfanye, alafu mnipe mimi niweze kuzitangaza kwa kila mtu. Hii ni kazi ambayo mimi siwezi kuifanya kwa sababu mimi sijaishi Tanzania miaka mingi, kwa hiyo sijui maeneo yani maeneo gani yata work hivyo yani. Yani kwa mfano Dar, kwa mfano kwa mkoa wa Dar, labda mseme kundi moja labda likutane Magomeni Mataa, labda sijui kundi lingine likutane Kariakoo, sijui yani route how this can work, lakini nyinyi ndio mnajua wenyewe kwa sababu nyinyi ndio mpo kwenye ground. Kwa hiyo naomba hii kazi ifanyike mapema ya hizi route, alafu nilikuwa na suggest sasa tuziachie hizi route siku 2 kabla ya maandamano, ndo tuziachie sasa hizi route. I think siku 2 ni muda ambao unatosha kila mtu kuona, au siku 3 kabla, whichever way nyie mtaamua, au tuzitangaze mapema au 3 days before, yani mtaamua nyinyi. Mimi nawasikiliza alafu mimi nitapost, lakini naomba zitengenezwe hizi route kwa kila mkoa, okay? Na kwa ambao labda hawapo kwenye miji mikubwa, labda tuseme hawa labda wakutane kwenye serikali zao za mitaa, afu labda waende kwenye stendi kubwa. Yani I don't know how this can work, lakini this time maandamano haya ni lazima tuwape watu direction kwamba waelekee wapi, waende wapi hivyo. Na cha msingi tukumbuke kwamba this time maandamano haya yatakuwa yanaangaliwa na dunia, vyombo vyote vikubwa, kila mtu duniani atakuwa anaangalia maandamano haya. Kwa hiyo tuhakikishe tunaonesha nia yetu vizuri, ni kitu gani tunakitaka, ni kitu gani tunakitaka kwenye hii nchi, na lazima tutoke kwa wingi wa kihistoria na tutoke kwa amani, na kila mtu akisha ametoka na bango. Yani tuoneshe dunia tunachokidai ni nini, kwamba sio tu yani tuoneshe dunia dhamira yetu, tunachokitaka ni nini. Na pia tukumbuke haya maandamano hayatakuwa ya siku moja, ni endelevu. Hayatakuwa ni kwamba tarehe 9 Disemba yameisha. No, ni endelevu mpaka tupate results. Kwa hiyo kila siku tutatoka kuanzia hiyo tarehe 9 mpaka tupate results. Na tuhakikishe this time haya maandamano hawaachii Gen Z. Okay, ni nchi nzima. Wamama mmezika, wababa mmezika, mashangazi mmezika, bibi, babu, kila mtu.
Ya, ebana, nakuwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi, na kabla kwenda mbali hakikisha kuwa umesubscribe, umelike na vile vile kushare. Sasa naangazia video moja ambayo imekuwa shared na mwanadada mpambanaji muite Mange Kimambi. Mange Kimambi kwenye video hii anajaribu kutoa hamasa ya maandamano ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa Disemba mwaka huu nchini Tanzania. Sasa hii ni maandamano ya pili baada ya uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 29 mwezi wa 10. Kumbukwa kuwa ni uchaguzi ambao ulisheheni vitu vingi. Vijana waliuawa, vijana walitekwa na wengine pia kujeruhiwa na maafisa wa jeshi la polisi, na hadi wa leo miili yao bado haijapatikana, na vile vile kuna wale ambao pia bado wamepotea, na serikali bado imejitia hamnazo, kwa maana hawajatoa takwimu kamili ya vijana ambao waliuawa katika maandamano, na vile vile maombolezo pia hawajafanya ya taifa kuwaenzi vijana ambao waliuawa katika maandamano. Lakini kuna taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na Mama Samia Suluhu Hassan, anasema kuwa vijana walifuata mkumbo, yaani kuna jinsi walivyoshawishiwa ndio kwa maana wakafika barabarani kuhakikisha ya kuwa wameingia kwenye maandamano, na ni maandamano ambayo ilisheheni vitu vingi. Mali iliharibiwa, wananchi waliuawa, wengine walitekwa, wengine pia wakapotezwa na maafisa wa jeshi la polisi. Kuna picha ambazo zinatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha maafisa wa jeshi la polisi wakiwaangushia kipigo wananchi ambao walijimwayamwaya barabarani kuonyesha ghadhabu zao. Sasa najaribu kufuatilia kwa karibu zaidi ni angalau nipate kujue hii maandamano ya tarehe 9 Disemba itakuwaje? Kwa maana Mange Kimambi anawahakikishia wananchi ya kuwa maandamano ya tarehe 9 Disemba itakuwa ni maandamano ya amani na dunia nzima inaangalia Tanzania. Inamaanisha kuwa hakuna wananchi ambao wataumizwa na maafisa wa jeshi la polisi, kwa maana wakati huu wamenyamaza kimya, kwa maana hawezi ongelea kuhusu kile ambacho tunachokita maandamano ama kuwatisha wananchi ya kuwa wasiende kwenye maandamano. Sasa kwenye video hii Mange Kimambi anaongea kuhusu routes ama ratiba ya maandamano itakuwaje, kwa maana anasema kuwa yeye hajakaa Tanzania kwa muda mrefu. Sasa washikadau wanaweza tengeza routes ama watangaze mapema ama siku mbili kabla maandamano, ndio angalau wapate kujua hali itakuwaje. Kwa maana yeye anasema kuwa wakishatangaza ama kusema routes, zile panya routes ambazo watu watafata, yeye kazi yake itakuwa ni kutangaza kwa wananchi ama kutoa hamasa kwa wananchi. Sasa kwenye video hii pia Mange Kimambi anawaambia wananchi wa Tanzania kuwa mtoke nyinyi wote, vijana, wamama, wababa na wazee, kwa maana wakati wa mauaji ya tarehe 29 mwezi wa 10 hawakubagua, kila mtu alipata kipigo kutoka kwa jeshi la polisi. Sasa baada ya kupandisha video hii, Mange Kimambi akaandika routes za maandamano ya amani ya tarehe 9 Disemba, au niseme makutano kwa kila mkoa zitengezwe, then mimi nipewe nitangaze. Pia na suggest maandamano ya amani yaanze saa 1 asubuhi. Sasa ni meseji ambayo imewekwa kwenye mtandao wa kijamii na Mange Kimambi anatoa kauli ya kuwa maandamano yaanze saa 1 asubuhi na vile vile routes zitangazwe ndio angalau wananchi wapate kujua itakuwaje. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye posti ambayo imewekwa na Mange Kimambi, video ambayo inatoa hamasa kwa vijana ndio angalau hakikisha kuwa wameshiriki kwenye maandamano ambayo inakuja. Sasa Mange anasema kuwa inafaa kuwe maandamano endelevu, yani ni kitu ambacho hakiishi. Tuseme kwa mfano leo mkijimoya mwaya barabarani, kesho pia mnazama street, hivyo hivyo hivyo, na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan itatii ama itapata kujua inakuaje. Eson Boy 03 anasema ndugu zangu wa Kristo, takbir, mwana wa Mungu ameshinda, mashallah. Alafu Lao Astaro anasema makomborero. It's Zizo 114 anasema tusisahau mabango guys. Alafu Kali Simpson anasema sema Limange kina kabia kwa juu sana. Alafu akamtag Mange akanyosha mkono juu. Your intelligence is on another level. It's honestly inspiring a lot kwa Watanzania wote. Alafu Tanganyika underscore kwanza wanasema Arusha wanasema watakutana Clock Tower. Alafu akaweka emoji ya fire. Cute New ameweka emoji kadhaa za mtu ambaye ameangua kilio. Alafu Gili underscore Michael anasema kama unamkubali Mange, Tanganyika ikipata uhuru tumpe waziri wa mambo ya nje, tupia like hapo. Blessings Fashion akanyosha bendera ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu Fa Machunga anasema Allah subhana wa taala awalinde katika jina la Yesu. Dalali Amani Ubungo Kimara MBs akaweka emoji ya ubongo. Alafu Debi Tino Cruz 30 anasema mimi ni Mkristo, Waislamu ni ndugu zangu, sisi ni mamoja na hakuna wa kututenganisha. It's Zizo 114 anasema tusiwape code mapema, tusubiri siku mbili kabla. Alafu akaweka emoji za fire. Alafu Regina.Diosel anasema Wakristo na Waislamu wenzangu, mkawe na siku ulio mwema, Mwenyezi Mungu awalinde sana na wapenda. Chata anasema Ruth mama ya kwanza ni Kimara Gaza Magogoni. Alafu akaweka emoji kadhaa za fire, emoji ya mtu ambaye ameangua kilio, akaandika D9. Alafu Kulanga 333 anasema Wakenya chukueni Millard, tupeeni Larry Madowo. Sasa Keti Kayombo akamwambia Kulanga 33 na msemaji wa serikali kama kifungashio. Alafu huyu Kulanga 33 akamjibu Keti akamwambia na Maulid Kitenge kama shukran. Alafu Mu Dusaid 16 nasema Kulanga 33 ngoja tuikomboe kwanza nchi mkuu ndio tumlete. Alafu huyu anajulikana kama Philly Grace anasema mabango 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 ndugu usitoke bila bango. Alafu Mush Mori anasema na masaa ya kuingia na masaa ya kutoka yatiliwe mkazo. Samuel Gosbert anasema ila CNN. Alafu akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye amenyosha mkono na fire. JW_styles anasema amani ya Bwana iwe na ndugu zangu Waislam. SH Popa anasema ambao tutakuwepo tarehe 9 tujuane hapa. It's Van anasema ukanda wa Gaza nilikuwa naomba ukapten.
Maziku_James anasema chuga ni gani? Alafu akaweka emoji kadhaa za fire. Rahmas 7300 anasema tunasisitiza ni maandamano ya amani, alafu akanyosha mkono juu. Neiza_smart anasema wanangu wa Gaza kama kawa. Alafu Mr. Ilome anasema Mbeya mtakutana Kabwe, alafu akanyosha mkono juu. Jofelix Linas anasema wananchi kwa umoja wetu tunaweza. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Mange Kimambi amefanya video moja ya kibabe zaidi, kwa maana anajaribu kuleta hamasa kuhusu maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 9 Disemba nchini Tanzania. Mange Kimambi anawaambia watu wote wajitokeze, soma Gen Z peke yao, na wahakikisha kuwa wamefanya jinsi walivyoratibu. Kwa maana Mange anajaribu kuongea kuhusu wakati wa kuingia, wakati wa kutoka, na vilevile anasisitiza kusema kuwa iwe maandamano ya kuendelea ama endelevu, kwa maana wakishamaliza siku ya leo, siku ya kesho pia wamezama street. Sasa Mange anasema kwenye video hii route za maandamano ya amani ya tarehe 9 Disemba, au niseme makutano kwa kila mkoa zitengezwe, then mimi nipewe nitangaze. Kwa maana anamaanisha kuwa yeye ana influence ile kubwa zaidi, na chochote ambacho ataweka pale kwenye mitandao ya kijamii wengi watakuwa wanamfuatilia kwa karibu zaidi, kwa maana ni mwanadada ambaye ana influence kubwa zaidi. Alafu pia akaandika pia na suggest maandamano ya amani yaanze saa 1 usubuhi. Inamaanisha kuwa tarehe 9 Disemba mwaka wa 2025 Tanzania itakuwa busy zaidi. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kwa karibu ndio angalau tupate kujua hali halisi, vile vitu ambavyo wanaweka kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Kwa wale ambao wako magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, ite Swahili TV.
Maeneo gani yata work hivyo yani. Yani kwa mfano Dar, kwa mfano kwa mkoa wa Dar, labda mseme kundi moja labda likutane Magomeni Mataa, labda sijui kundi lingine likutane Kariakoo, sijui yani route how this can work, lakini nyinyi ndio mnajua wenyewe kwa sababu nyinyi ndio mpo kwenye ground. Kwa hiyo naomba hii kazi ifanyike mapema ya hizi route. Alafu nilikuwa na suggest sasa tuziachie hizi route siku 2 kabla ya maandamano, ndo tuziachie sasa hizi route. I think siku 2 ni muda ambao unatosha kila mtu kuona, au siku 3 kabla, whichever way nyie mtaamua, au tuzitangaze mapema au 3 days before, yani mtaamua nyinyi. Mimi nawasikiliza alafu mimi nitapost, lakini naomba zitengenezwe hizi route kwa kila mkoa, okay? Na kwa ambao labda hawapo kwenye miji mikubwa, labda tuseme hawa labda wakutane kwenye serikali zao za mitaa, afu labda waende kwenye stendi kubwa. Yani I don't know how this can work, lakini this time maandamano haya ni lazima tuwape watu direction kwamba waelekee wapi, waende wapi hivyo. Na cha msingi tukumbuke kwamba this time maandamano haya yatakuwa yanaangaliwa na dunia, vyombo vyote vikubwa, kila mtu duniani atakuwa anaangalia maandamano haya. Kwa hiyo tuhakikishe tunaonesha nia yetu vizuri, ni kitu gani tunakitaka, ni kitu gani tunakitaka kwenye hii nchi, na lazima tutoke kwa wingi wa kihistoria na tutoke kwa amani, na kila mtu akisha ametoka na bango, yani tuoneshe dunia tunachokidai ni nini, kwamba sio tu yani tuoneshe dunia dhamira yetu, tunachokitaka ni nini. Na pia tukumbuke haya maandamano hayatakuwa ya siku moja, ni endelevu. Hayatakuwa ni kwamba tarehe 9 Disemba yameisha. No, ni endelevu mpaka tupate results. Kwa hiyo kila siku tutatoka kuanzia hiyo tarehe 9 mpaka tupate results, na tuhakikishe this time haya maandamano hawachii Gen Z. Okay, ni nchi nzima, wamama mmezika, wababa mmezika, mashangazi mmezika, bibi, babu, kila mtu.